أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الله، زملائي في المنهج والعقيدة، أرحب بكم مرة الرابعة وآخر ترحيب في هذه الدورة العلمية المباركة، مفتتحين هذا اليوم مع موضوع لأستاذ إسماعيل، ILMU ya NDOTO KATIKA UISLAMU. أستاذ إسماعيل ولا شك أنه مستعد، فليتفضل مع موضوع ILMU ya NDOTO KATIKA UISLAMU.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. قال عبد الله بن عمر: وكل بدعة ضلالة وإن رآها بعض الناس حسنة، وكل ضلالة في النار. Ndugu watukufu wa Islamu, Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufikisha katika jioni ya leo. Twasema amsayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Leo hii ningependelea tuanze na wafasiri wa ndoto katika tabaka tofauti tofauti na adabu walizokuwa nazo katika kutafsiri ndoto, kisha tuje katika aina ya ndoto ambao walikuwa wakifasiri, na kila tuseme mtu akiona nini itafasirika vipi. Kwanza tukiingia katika tabaka ya wanaofasiri ndoto katika manabii, tunampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mfasiri wa kwanza ama mfasiri bora wa ndoto katika ndoto zote ambazo zimewahi kuotwa. Mtume sallam alikuwa kama tulivyosema katika darasa zilizopita kuwa alikuwa akiketi hasa baada ya salatu al-fajr, yatadhakaruna aljahiliya, wakijikumbusha jahiliya, na kisha akawa akiwauliza masahaba, je, ni nani leo ameota na ameota nini? Mpaka akauliza siku nyingi, mwishowe wakasema kuwa hatukuota chochote. Akasema, mtaota vipi ilhali hamjashikamana na adabu za fitra? Katika darsa iliyopita tulizungumzia adabu ambazo mtu ikiwa atashikamana nazo sana sana huenda na bila shaka ndoto yake itakuwa ni ya kweli. Katika manabii wa pili ambaye alikuwa akitafsiri ndoto ni Ibrahima alayhi salam. Na tafsiri ya ndoto ya Ibrahima alayhi salam aliyoota ni ile ndoto alipoota kuwa yamchinja mwanawe, na akaona kweli kuwa hii ni amri ya kuchinja, na akamwambia kuwa ya bunayya inni ara fil manami anni adhahuk, ewe mwanangu, hakika mimi huona usingizini kuwa na kuchinja. Na ikawa mwanawe akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba fanya unayoamrishwa, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata katika wale wanasubira insha Allah. Na watatu katika waliotafsiri ndoto ni Yaquba alayhi salam, wakati ambapo Yusuf alayhi salam alipoenda kumwambia kuwa raaitu ahada ashara kaukaban, naona nyota 11, washamsa walqamar, na jua na mwezi, inni raaituhum li sajidin, nawaona wote wakinisujudia. Akajua tafsiri na akamwambia ndoto hii usimwambie yeyote. Kwa sababu gani? Itakuwa ni sababu ya kuhusudiwa. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa ni manabii wakitafsiri ndoto ni Daniel alayhi salam. Daniel alayhi salam ni katika manabii wa Bani Israil ambao hawakutajwa katika Qur'ani, bali ulama wamewataja katika vitabu vyao kama Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya na wengineo katika ulama wa tarikh ambao wamepokea katika vitabu ambavyo ni vitabu vya waliokuwa kabla yetu. Na kuna Dhulqarnain, na huyu Dhulqarnain ameitwa Dhulqarnain kwa sababu ya kuwa alikuwa ana nywele ndefu ambayo alikuwa na kipara, na huku alikuwa na nywele ndefu za kufikia mabegani, ikiwa ni upande wa huku na huku. Kisha akaitwa kama kwamba mwenye pembe mbili, manake alikuwa na nywele ambazo ni ndefu mpaka dhuabataini, ambazo zilikuwa katika mabega ama mgongoni, zilikuwa zikimfikia. Huyu ndiye alikuwa akiitwa jina lake Al-Iskandarul Akbar, Alexander the Great, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzia katika Suratul Kahf, ambaye ilienda matla ash-shams, sehemu jua inapochomozea, mpaka akatembea mpaka maghrib ash-shams na baina sadain, kati ya milima miwili, akaweza kujenga ukuta ambao ulikuwa huko kati yetu na Yajuja na Maajuja. Huyu ndiye alikuwa ni mfalme, na maulama wamekhtalifiana Je, huyu Dhulqarnain ni alikuwa nabii ama si nabii? Baadhi ya ulama wakasema kuwa alikuwa ni nabii, lakini kwa vile hakutajwa kwa jina lake, kwa sababu ametajwa kwa majina ambayo ni ya sifa yake, bali si majina ya kuitwa nayo. Kwa hivyo hakutajwa moja kwa moja, bali ametajwa kwa sifa zake. Na tukienda katika masahaba waliokuwa wakitafsiri ndoto hata mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Abu Bakr Siddiq katika Khulafa Rashidin alikuwa akiletewa ndoto akitafsiri na Umar radhiallahu anhu na Uthman na Ali radhiallahu anhu. Kwa ufupi ni kuwa Khulafa Rashidina wote walikuwa wamepewa elimu hii ya kutafsiri ndoto. Na katika masahaba wengine ambao walikuwa wakitafsiri ndoto ni Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu na Amr bin al-As radhiallahu anhu na Abdullah bin Umar na Abdullah bin Salam. Huyu Abdullah bin Salam ni katika masahaba ambao walikuwa ni Mayahudi wakasilimu, kisha akabakia katika Uislamu. Na huyu Abdullah bin Salam tukiwa tunaweza kumzungumzia kidogo ni kuwa kuna siku Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu alikuwa ameketi katika msikiti wa Madina, kisha akapita Abdullah bin Salam akawaambia matabiina, man sarrahu an yara rajulan min ahli aljanna falyanzur ila hadha ash-shayb, ikiwa mtu yuasikia raha kumuona mtu katika watu wa janna, basi amwangalie huyu mzee. Huyu rawi akamfuata yule Abdullah bin Salam, alipomfikia akamuuliza, hebu yule Abdullah bin Mas'ud na masahaba walioko kule wote wasema kuwa wewe ni katika watu wa janna, je, haya ni ya kweli? Abdullah bin Salam akamwambia kuwa mbona wazungumza wale wazungumza mambo ambayo hawana elimu nayo? Bali mimi nikikumbuka ni kuwa kuna siku moja nililala usiku nikaota kuwa kuna msingi mkubwa katikati ya nyumba, lakini yani kama msingi wa nyumba katikati ya bustani, na bustani yenyewe ilikuwa ni kijani kibichi, yani kijani, kuna kila aina ya matunda mazuri. Kisha kwa juu kukawa kuna kamba, na hapo chini tulikuwa na mtumwa, yani kama mtumwa ambaye alikuwa amekuja akaniambia panda, nikaambiwa panda, nikashindwa kupanda mara ya kwanza, nikashikiliwa na yule mtumwa akaniinua, nikaenda juu na ule msingi mpaka nikafikia kamba, nikashikilia kamba, nikashtuka. Kushtuka nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamuuliza, ewe ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika mimi nimeona kadha na kadha na kadha. Asema kuwa faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia, tilka rawda rawdatul Islam, ule uwanja ulikuwa ni uwanja wa Kiislamu, ule uwanja ulikuwa ni Uislamu uliouona. Wadhalika al-amud amudul Islam, na huo msingi ulikuwa ni msingi wa Uislamu. Wa tilka al-urwa, na kamba hiyo urwatul wuthqa, ndio kamba ngumu isiyokatika, maana ni la ilaha illa Allah. Akambashiria Mtume wa sallam akimwambia Abdullah bin Salam radhiallahu anhu, la tazalu mustamsikan bil islami hatta tamuta, wewe utakuwa utashikana na Uislamu, utaendelea kuwa na imani ya Kiislamu mpaka utafariki Muislamu, hutokurtadi wewe. Sasa hapa na janna ni wapi na wapi? Kwa maana hii akimaanisha kuwa wale wanaoshuhudia janna na Mtume alishuhudia Uislamu. Kwa maana ndio Abdullah bin Salam alipoulizwa na Muhammad bin Sirin ambaye mpokezi wa hadithi hii, anasema kuwa qala subhanallah, anasema ametakasika Mwenyezi Mungu, Ma kana yanbaghi lahum an yaqulu ma laysa lahum bihi ilm, haikufaa waseme mambo ambayo hawana elimu nayo. Manake ni kuwa Mtume sallam akifika sehemu haifai watu wakapita pale mahala kama pale. Lakini kutokana na hadithi zingine nyingi zaonyesha kuwa Abdullah bin Salam radhiallahu anhu alibashiriwa na Mtume sallam kuwa katika watu wa janna. Baada ya Abdullah bin Salam kuna Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu. Na Abu Dharr al-Ghifari ni katika wale wa mwanzo ambao walisilimu. Baadhi ya muarikhin wanasema kuwa alisilimu siku ya pili, na baadhi wanasema kuwa baada ya miezi 6 kusilimu kwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Na baada ya hapo kuna Anas bin Malik radhiallahu anhu ambaye alikuwa mfanyikazi wa Mtume wa sallam wa kujitolea kwa miaka 10. Akaishi na Mtume wa sallam, akajifunza kwa Mtume wa sallam katika namna ya kutafsiri ndoto. Katika masahaba waliokuwa wakitafsiri ndoto, sahaba wa 11 ni Salman al-Farisi. Salman ambaye alitoka sehemu za Faris, na Faris kwa sasa ni sehemu za Iraq na Iran. Manake huyu Salman alikuwa ni katika majusi wanaoabudu moto, kisha akaenda akaingia katika Ukristo, akawa akitembea na mapadiri wakubwa wa Kikristo mpaka mara ya mwisho yule padri wa mwisho akamwambia, basi nakuambia hakuna dini ya kikweli baada ya mimi kufariki isipokuwa utaenda sehemu ya mitende mingi, utakuta kuwa nabii atatokea katika sehemu hizo. Basi jaribu sehemu, nenda sehemu ya Yathrib, nenda Madina, utakuta kuna mtume atakuja na utamfuata huyo, shikamana naye na atakuwa na alama tatu. Salman radhiallahu anhu akaenda akawapata msafara wa Arabu, akawaambia mimi nataka kwenda sehemu yaitwa Yathrib, je, niwape pesa ngapi? Wakasikizana, akawapa baadhi ya mali. Walipoenda mpaka Madina, wale Waarabu wakamgeuka, wakamuuza kama mtumwa baada ya kuwa ametoa pesa zake, wakamfanyia khiana. Na walikuwa zama hizo ni washirikina kabla Mtume sallam kuja katika Madina. Alipoenda kule akawa ni mtumwa. Siku moja akiwa juu ya mtende akasikia kuna mtu ametoka Maka yajidai kuwa nani? Ni mtume, na alikuwa shapawa alama tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema basi nikimaliza kazi yangu nitachukua zawadi ama sadaka nimpelekee mtu kama huyu. Na sababu ya kwanza na alama ya kwanza alikuwa ameonyeshwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali sadaka. Akaja na tende yake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa, akamwambia kuwa mimi ni fulani wa fulani na kuletea hii. Akamuuliza Mtume sallam, akamuuliza asadaqatun tabtaghi biha wajha Allah am hadiyatun tabtaghi bihi wajhi, je, hii ni sadaka watakanao kuona uso wa Mwenyezi Mungu si wa kiyama, ama hii ni zawadi wataka nikufurahikie na uso wangu uwe ni bashasha kutokana hizi? Akasema bal sadaqatun, bal hii ni sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakuigusa, akamshika Salman mkono akamwambia kuwa wape, na masahaba wote waliokuwa pale wakaanza kula katika ile. Salman akasema kimoyomoyo, hadhihi wahida, hii ni alama ya kwanza katika alama nilizoonyeshwa. Na mara ya pili akaja nayo tena, mara ya pili akasema kuwa hii ni hadiyatun laka, hii ni zawadi yako. Kisha Mtume wa sallam akachukua akala na akawapa na masahaba, akasema hadhihi thania. Akamwambia Mtume siku hiyo hiyo kwa hebu nifungulie katika nyuma mgongo wako nione. Akamwambia kwa nini? Akasema nilikuwa kadha, nikajulishwa kuwa kuna yani nikawa na mapadri tofauti tofauti, wa kwanza mpaka wa mwisho, akanipa hizi alama tatu. Alipofungua akaona Khatamun nubuwa, akaona ule muhuri katika mgongo wa Mtume sallam, na ilikuwa ni nyama iliyoinuka na halafu imeandikwa na ikawa ina nyele nyele. Alipoona akamwangukia Mtume sallam, akaanza kulia na akasilimu. Na aliporudi kule baada ya hapo akaenda kuomba mukataba kuwa alipe pesa fulani ili ajiondoe. Kisha Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akaja akamnunua na akamwacha huru Salman radhiallahu anhu. Huyo katika watu ambao Mtume sallam akasema Salman minna ahla albayt, Salman ni katika sisi watu wa nyumba Mtume sallam. Huyo ni alikuwa ni katika masahaba, ni sahaba 11 katika msururu wa masahaba ambao walikuwa wakitafsiri ndoto. Na kuna wa 12 ni huyu sahaba ambaye anaitwa Hudhaifa bin al-Yaman. Huyu Hudhaifa anaitwa kwa jina lingine sahibu sirri nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndiye alikuwa ana siri zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa amepawa majina ya wanafiki wote, akaambiwa kuwa wewe fulani bin fulani na fulani bin fulani, hawa wote ni wanafiki. Mpaka mtu alikuwa Umar radhiallahu anhu asema kuwa alikuwa Hudhaifa bin al-Yaman ikiwa hatomswalia mtu, Umar radhiallahu anhu hamswalii. Kwa sababu gani? Ajua kuwa huyu ashajua kuwa yule ni mnafiki, kwa hivyo asiswaliwe. Lakini Umar radhiallahu anhu alikuwa akimwendea huyu Hudhaifa akimuuliza, je, mimi ni katika wanafiki? Na angalia na Umar radhiallahu anhu alivyokuwa akiogopa unafiki, na ilhali Mtume sallam amembashiri pepo. Katika masahaba wengine ni Aisha radhiallahu anha ambaye ni Siddiqa binti Siddiq. Aisha radhiallahu anha ambaye ni ummul mu'minin, na dadake pia katika sahaba 14 ni Asma bint Abi Bakr Siddiqa radhiallahu anha ambaye alikuwa ni mke wa Zubair bin al-Awam radhiallahu anhu, na akawa ni mamake Abdullah bin Zubair radhiallahu anhu. Na tukienda kwa haraka haraka ni kuwa katika tabiina kuna Sa'id bin al-Musayyib, kuna Hasan al-Basri, kuna Ata bin Abi Rabah, kuna Sha'bi, kuna Muhammad bin Shihab az-Zuhri, kuna Ibrahim an-Nakhai, kuna Umar bin Abdul Aziz, kuna Qatada bin Diama, kuna Mujahid, kuna Sa'id bin Jubair, Tawus na Thabit al-Bunani. Hawa ni katika watu ambao walikuwa waliowaona masahaba wakawa pia ni watu wanaojua tafsiri ndoto. Ama tukienda katika adabu ambazo yule mwenye kutafsiri ndoto lazima awe nazo, adabu ya kwanza kabisa ni bishara njema, kumwambia yule aliyeona ndoto ampe bishara njema kwanza kuwa raaita khairan, ama amwambie khairan raait, kabla yule mwenyewe hajaanza kusema. Akimwambia bwana, mimi nimeota ndoto bwana, nataka nikuambie, hebu nitafsirie. Unamwambia tulia kwanza, unamwambia khairan raait, ni uzuri umeuona, wa khairan nalqahu, na ni uzuri tunaielekea, wa sharran natawaqahu, na ni shari yote ambayo tutaepushwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khairan lana, itakuwa ni khairi kwetu, wa sharran li'a'daina, na iwe shari kwa maadui zetu. Alhamdulillah rabbil alamin. Kisha unamwambia uksus ru'yaka, hebu sasa nipe kisa ulichokiona. Katika faida ya kusema hivi ni kuwa mtu wakati akiona ndoto anaweza kuona kuwa yeye amefanyikiwa hivi, kumbe siye, bali ikawa ni mwingine ndiye atafanyikiwa hivi. Kwa mfano, weza kuwa mtu ni mfugaji, ana mifugo wake, kisha mke wake akaota kuwa mimi ninaona kama kwamba mwanangu ameuawa ama wanangu ameibwa, ama ninaota kuwa ninazaa mapacha kwa mfano. Mke akimwambia hivi, mara akishtukizia ni kuwa ni ng'ombe wake, labda ni mbuzi wake wameibwa, ama ni mbuzi wake wamezaa mapacha, ama ni kitu kingine katika wanyama wake ama mali yake. Kwa maana hii ni kuwa kitu ambacho ni mali ya mume Mke pia ni kama mali yake. Kwa hivyo huenda akaona kama kwamba ni vitu vyake ndio vimefanyika vile, akawa ameota katika mali ya mume wake. Ama mtu akaota lakini ikawa ndoto hii ina maana ya ndugu yake. Kwa maana hii ndio maana yake ni kuwa mtu akitolea chochote ina maana kuwa ndiye ama siye. Faida ya pili katika dua hii ambayo ni dua ya kumwambia aliyeota, ukamwambia kuwa umeona kheri na insha Allah tunakabili kheri na shari ituondokee na tuepushwe na shari hizo, na iwe ni kheri kwetu na iwe ni shari kwa maadui yetu. Ina maana na kumshukuru Mwenyezi Mungu, ina maana kuwa kuna wakati mwingine huenda yule mtu akadanganya, wala hakuota chochote, lakini akakwambia mimi naota kadha, naota kadha, naota kadha. Wala hafai mtu kumwacha mtu kwa mfano akamdanganya, lazima utafsiri. Kwa hivyo ikiwa kheri utapata wewe kheri hiyo, ikiwa shari itamwangukia yeye mwenyewe katika shari hiyo aliyodanganya nayo. Ndio maana yake katika suratu Yusuf alayhi salam, wale sahibi sijin, wale walioingia katika jela, mmoja akamwambia inni raaitu fil manam, yule akasema kuwa mimi naona kuwa nabeba nini, anni ahmilu fawqa rasi khubzan taakulu at-tayru minhu, ni kuwa mimi naona kuwa nabeba mkate juu ya kichwa, lakini ndege wakawa wala. Baada ya kutafsiriwa kuwa wewe utasulubiwa na ndege watakula kichwani kwako, akasema mara aitu shay'an, mimi sikuona chochote, nilikuwa nakudanganya tu. Akamwambia qudhiya al-amru alladhi kuntum tastaftiyan, anasema basi ishakuwa ni qadar kwa yale mliokuwa mkiulizia, ni kuwa mlipouliza tafsiri, nilikiwatafsiria ni kuwa inawapata vile vile nilivyosema. Ndio maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuwa ndoto ni kama tair, ni kama vile ndege yatembea, yaruka, ila ikifasiriwa yaanguka, ima imwangukie mwenye kufasiri ama imwangukie anayefasiriwa. Kwa hivyo mtu akidanganya vile vile lazima yule mtu amtafsirie. Na baada ya hapo, ayaktuma ala nnasi auratihim. Katika adabu ya pili ya mwenye kufasiri ndoto ni kuwa lazima awafichie watu aibu zao. Kwa mfano, mtu yuaja akwambia, bwana, mimi nimeota naenda na mke wangu bichi, akawa yuogelea, mara mimi naketi na mtizama, akitoka baharini yuaja, hakuja kwangu, naona mtu anasimama kando yangu, akanipita akaenda na huyu mtu akaenda zake. Ibn Sirin na Nabulsi katika kitabu chao ambacho ni kitabu cha Ta'tir al-Anam fi Tafsir al-Ahlam wa Ta'birihi, wasema kuwa ukiona khiana aina yoyote ukiota, jua kuwa ni uzinifu. Kwa mfano, mtu akwambia bwana, mimi naota hivi hivi hivi, kisha ukamtafsiria bwana, jua mke wako yuazini, kama hujui leo utajua kesho. Sema yule mke wangu bwana muamini kama Qur'ani bwana, yule hawezi hayo, hawezi kabisa. Ima akiwa amedanganya ni kuwa itafanya nini? Itamwangukia. Na huenda hata akiwa ni mwema atatelezewa, ama itakuwa ni kwa binti yake ama mke wake ama karibu zake. Kwa hivyo mtu asidanganye katika dini yake. Ama huyu anayetafsiri akishajua mambo kama haya, wala asije kutangaza bwana, nakwambia bwana Ustaz Sharifu muangalie fulani hivi hivi, lakini nakwambia utapata habari hivi karibuni, yule mke wake muone tuna manikabu yake majalbabu na nini, lakini atakuja kunini? Kuzini. Lazima mtu kama huyu afanye nini? Afiche zile aurati nas, zile hadithi ambazo ashazijua kuwa Mwenyezi Mungu amemfungulia kuwa atakuja kuzijua, haifai. Na katika adabu ya tatu, ayasmaa suala biajma'ihi, asikize uzuri lile swali lote kwa jumla. Kwa sababu gani? Kuna vipengele vingine ikiwa na tafsiri hivi vinaweza vikawa vimetoka katika picha ile ambayo itakuja kwa jumla. Na sababu ya nne, ayamiza baina sharifi walwadhi', Atofautishe kati ya mtu ambaye ni mtukufu na mtu duni wa hali ya chini, mtu ana heshima zake na tofauti na mtu ambaye ni nini, ni wa hali ya chini na ambaye hana maana, hana tabia, hana chochote. Watu wawili ama watatu ama ni wanne wanaweza wakaota ndoto moja ile ile, lakini tafsiri zikawa tofauti kulingana na hali zao. Kwa mfano, mtu atoka katika sehemu ambapo ni sehemu pakavu, katika desert, akaota kuwa kumenyesha mvua mpaka kukawa kuna nini? Kuna barafu. Kisha akakuuliza, je, ndoto hii ina tafsiri gani? Ndoto hiyo ina maana kuwa ukame waja tena kwa zaidi, ni kuwa sehemu hizo ni sehemu kame, huwa kawaida hakuna barafu, na akaota kuwa kumenyesha na kukawa kuna barafu na kukashikamana vizuri. Kwa hivyo itakuwa tafsiri yake ni kinyume kulingana hali ya yule mtu na sehemu alipo. Na mtu mwingine anaitoka katika sehemu ambapo kuonyesha kawaida, na saa zingine huenda kukawa kuna barafu. Mtu kama huyu akiota, ina maana kuwa kutanyesha zaidi na kutakuwa na balaa mpaka wanyama huenda wakafa. Sasa kuna kinyume na kumwangalia mtu mwenyewe. Je, huyu aliyeota haya ni mtu ana heshima zake ama hana heshima? Ikiwa ni mtu ambaye ana heshima, huenda atapata cheo fulani, huenda akawa ni mfalme katika familia ya kifalme, huenda akawa tajiri katika wanabiashara, huenda akaolewa ikiwa ni msichana, huenda akaoa. Kwa sababu gani? Kila ndoto ambayo inaonyesha kheri, inaonyesha kheri kulingana na grade ya yule mtu aliyeota. Kwa hivyo huwezi kuchukua mtu ambaye hata hajawahi kuota kuwa kansela ukamwambia utakuwa rais, wala yeye mwenyewe hana mambo ya uongozi, ukamweleza kinyume. Kwa hivyo lazima awaangalie watu tofauti. Kisha baada ya hapo lazima ayatamahal wala yataajjal fi raddi aljawab, atulie, awe ni mtu mtulivu, wala asijibu kwa mara moja hivi hivi. Na katika adabu ya sita ni kuwa wala yu'abbir ru'ya hatta ya'lama liman hiya, asitafsiri hii ndoto mpaka ajue kulingana ile karina, kulingana zile dalili atakazoona ni kuwa hii ndoto ina maslahi ya nani. Kwa mfano, mtu anaweza kuota kuwa mimi ninafanyikiwa kadha, kumbe ile ndoto ina maslahi ya mama. Ama anaweza kuota ikawa ndoto ina maslahi ya baba, ama ikawa ni ina maslahi yake, au ikawa ina maslahi mengine kulingana vile atakavyokuwa akieleza na sifa zile atakazokuwa nazo. Kama si sifa za kiume, zina maana zitaendea kwa upande wa kike. Kisha ni kuwa atofautishe kila jinsi na makabila na sehemu anakotoka. Kwa mfano, mtu ameota kuwa ameshiba sana na akawa yatoa pumzi kila mara katika ndoto. Tuseme Kiafrika na Kiswahili, watu watasema kuwa kutoa pumzi mbele za watu itakuwa ina nini? Ni ukosefu wa heshima na adabu. Kwa mfano, watu wamekusanyika, mtu akawa anatoa pumzi mbele za watu, kwa mfano, ina maana kuwa mtu kama huyu hana heshima wala hana adabu. Na kwa Wahindi huko ndio kuonyesha kuwa huyu ana neema na kila kitu. Mimi nakumbuka tulipokuwa watoto wadogo, tulikuwa tuna walimu zetu ambao walikuwa ni Wahindi, walikuwa wakialika karamu, kama tuseme siku fulani Jumapili tutakusanyika madrasani, wanachinja, wakichoma nyama, wakicheza na huku wakishindana mashindano ya kushuta, na wanaona kuwa ni mtukufu yule atakayetoa pumzi zaidi mara mingi zaidi, yule ndiye anaonekana kuwa nini, ni bingwa, tena anasifiwa na anapewa zawadi. Na kwetu itakuwa ni ukosefu wa heshima. Kwa mfano, mtu ikiwa atajua takalid za watu fulani ni hivi, ni kuwa lazima awe atatofautisha watu na mila zao. Kwa mfano, katika ulama ul hadith wasema kuwa kula barabarani Ni min khawarimul murua, ni katika kukosa heshima. Kwa mfano mpate mwalimu iwala nini, iwala katika sehemu ambapo si ndani ya hoteli, nje kama hivi vibanda mama ntilie hivi, na sehemu kama tuseme sehemu za jioni jioni baada ya magharibi. Lakini hapa saizi ni kama ni heshima kamwe, yani mtu kwenda outing na watu wake wakaketi sehemu nje wakala na wakarudi nyumbani, ni heshima. Lakini kwa ulama ina maana kuwa kila sifa kuna sehemu ambapo ni sifa nzuri na kuna sehemu ambapo ni sifa mbaya. Kwa mfano sisi saizi tuwatoa muhadhara hapa, kuna chupa mtu anaweza kunywa maji. Tofauti Misri, mtu atatoa muhadhara hapa, ana kahawa yake na sandwich, mkate ala mbele za watu, na wala haoni kama ni kitu. Saizi leo utaleta mikate hapa, makeki, mtu ala hapa, yuanywa soda, yuazungumza hapa, itakuwa sio kikwetu, tutaona kuwa haifai kwa shekhe kufanya kama hivyo, sio? Kwa hivyo lazima mtu angalie kila jinsi na tabia zao na ada zao, ili aweze kusema kuwa mtu fulani ameota hivi, kwa hivi utamtafsiria kinyume. Kwa mfano mwingine ni kuwa, kwa mfano mtu akwambia kuwa mimi naota bwana naghariki bwana. Mtu anakuambia kuwa mimi ninaota naghariki, yaani maana yake nafa maji, kisha akatata mara akatoka. Mwingine akakwambia mimi ninaota naghariki, niko ndani ya bahari naghariki mpaka nikafa, nikafa kabisa. Mwingine akakwambia kwa ninaghariki nikafa, nikaona nafufuliwa tena naishi tena. Hawa watu kwanza lazima uangalie, je, huyu ni Muislamu aliyesema haya ama ni kafiri kama vile wale sahibi sijni waliokuja wakamwambia Yusuf, ama ni nani aliyekwambia mambo kama haya? Ikiwa ni Muislamu, mwambie kuwa wewe yaonyesha kuwa utakufa kafiri. Kughariki ina maana kuwa nini? Ya kufa kafiri. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika misingi ya kutafsiri ndoto huwa mtu anaelekeza katika methali ya iliyotoka katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Nuh alayhi salam aya 25, mimma khati'atihim, kwa sababu ya madhambi yao, ughriqu, waligharikishwa, faudkhilu nara, wakaingizwa motoni. Kwa maana kughariki katika ndoto ina maana ya kuingia motoni. Ama ukamuota maiti, mtu amefariki, mara unamuota ameghariki, anakwambia fulani, mzee Ali nisaidie bana, nisaidie bana, nisaidie kadha. Ina maana inuka umwombee dua, uswali umwombee dua, Mwenyezi Mungu amuondoe motoni. Ni kuwa huyu mtu anateseka huko akhera aliko. Ama akiwa ni kafiri akakwambia kuwa mimi naona ninaghariki, ile ile ndoto moja inatafsiri kuwa ataingia katika Uislamu na atakuwa Muislamu mzuri. Angalia maulama wametoa katika sura gani? Ile katika sura Yunus aya 90, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hatta idha adrakahu al-gharaq, mpaka ilipomfikia Firauni kughariki, qala, alisema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, akasema naamini kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yule ambaye Mwenyezi Mungu ambaye wa Bani Israil wote wamemwamini, wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Ina maana kafiri akiota kuwa ya ghariki tayari ni kama kwamba anayetangaza kuwa mimi nitakuja kuwa Muislamu. Kwa hivyo katika hizi ndoto lazima mtu atofautishe katika yule aliyeota na kulingana mila zao, na lazima pia aangalie, je, anajua ni katika methali ya Kiarabu, katika methali, je, ni methali gani? Kwa mfano aangalie kwanza, azirudishe katika aya za Qur'ani maana ya kile kitendo kilichotokea. Pili, arudishe katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mara ya tatu airudishe katika methali ya Kiarabu, ikiwa yule aliyemwambia vile ni Mwarabu.
Airudishe katika methali ya Kiswahili ikiwa yule ni Mswahili, arudishe katika tabia za Kihindi ikiwa yule ni Muhindi. Kwa maana ni kuwa lazima yule anayetafsiri ndoto awe anajua methali na anajua kwanza, anajua Qur'ani tukufu, anajua hadithi uzuri, na anajua methali za Kiarabu, na anajua ada za Kiarabu ili kutafsiri Kiislamu. Kisha anajua ada ya yule aliyetoka katika sehemu zile, ikiwa hajui nini, ikiwa yeye si Mwarabu. Kisha baada ya hapa tunaenda katika adabu za yule mtu mwenyewe aliyeona ndoto. Ikiwa ndoto nzuri atafanya nini, na ikiwa ndoto mbaya atafanya nini? Ikiwa ndoto nzuri, kuna adabu tatu ambazo ni lazima mtu aliyeona hizi ndoto ashikamane nazo. Adabu ya kwanza, an yahmad Allah tabaraka wa taala, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiamka aseme alhamdulillah, wa yastabshir, na ajipe bishara, tanabu bil khair, ajipe moyo kuwa insha Allah hili litanitokezea, na aamini kuwa Mwenyezi Mungu atamletea mema. Na katika adabu ya tatu ni kuwa an yuhadditha biha liman yuhib, ni kuwa amjulishe yule anayempenda na akajua kuwa huyu hana uhasidi na mimi, ni kuwa yule ambaye amemtakasia roho yake ataweza kumjulisha ndoto kama hizi. Ndio maana hii ni kutokana na suratu Yusuf alivyoambiwa Yusuf alayhi salam, la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, usiwaambie ndugu zako kwa sababu hawa tayari mahasidi zako watakupangia vitimbi. Kwa maana hii ni kuwa mtu ikiwa ataona ndoto nzuri aseme alhamdulillah na atoe bishara nzuri, na anaruhusika kutoa hii ndoto na kueleza, lakini kwa sharti ajue kuwa nayemweleza huyu ananipenda wala hawezi kuniendea kinyume. Lakini ikiwa ni hasidi asimwambie. Na tuseme kwa mfano, ikiwa mtu ataona ndoto ambao yuaona kuwa ni ndoto mbaya, katika zile ndoto ambazo tulisema, katika ndoto ambayo tulisema, kwa mfano anaona kuwa yafukuzwa, kwa mfano anaona majoka yanamfuata, yuaona yuaghariki, yuaona mambo kama haya, ni uzuri. Jambo la kwanza ni kuwa an yatahawala min jambihi alladhi nama alayhi, ni kwanza ageuke kutoka katika ule ubavu alikuwa amelalia. Kwa mfano wakati ule kawaida Muislamu akienda kulala analala kwa ubavu wa kulia, lakini katika usingizi huenda mtu akashtukizia yuko katika ubavu wa kushoto, ima amelala kwa mgongo, ima amelala kwa tumbo, kwa sababu huenda akageuka bila ya kujijua. Lakini atakaposhtuka ageuke katika ule ubavu, ili ageuke katika ubavu mwingine. Ikiwa atakuwa amelala katika ubavu wa kulia ameendelea nao, ageuke ubavu wa kushoto. Na ikiwa atakuwa amejishtukizia kuwa yuko katika ubavu wa kushoto, ageuke ubavu wa kulia. Wala asiseme kuwa sitaki kulala kwa ubavu wa kushoto kwa sababu hakufai. La, kule mwanzo wa kulala ndio lazima mtu alale kwa ubavu wa kulia, ndio sunna. Kisha baada ya hapo ikiwa atashtuka yuko kwenye ubavu wa kulia, ageuze ule ubavu. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pili, ayatfula an yasarihi thalathan, ni ateme mate madogo na kuvivia kwa upande wa kushoto mara tatu, kama hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, mara tatu kwa upande wa kushoto. Wengine wasema kuwa vivia mara tatu ndipo sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, lakini walivyoeleza wanazuoni ni kuwa mtu anafaa kuvivia mara moja akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, mara pili hivyo hivyo mpaka mara tatu. Akifanya hivyo haitomdhuru ile ndoto chochote wala haiwezi kutokezea. Na katika adabu ya tatu, an yastaidha billahi min sharri shaitani rajim, min sharriha wa min sharri shaitani rajim, ajikinge na Mwenyezi Mungu mtukufu kutokana na shari ya ile ndoto na shari ya shaitani aliyelaaniwa mara tatu. Ni kama kusema a'udhu billahi min sharri hadhihi ru'ya wa min sharri shaitani rajim, najikinga na Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya ndoto hii na kutokana na shari ya shetani aliyelaaniwa.
Na ikiwa itakuwa ni usiku, awe atasimama, hata ikiwa ni mchana asimame na aswali rakaa mbili, asimame akatawadhe, aswali rakaa mbili, arudi kulala. Na katika adabu ya tano, la yuhadithu ahadan bi ru'yahu, asizungumzie mtu yoyote, awe anampenda ama hampendi, yule mtu yampenda ama hampendi, asizungumze mambo yoyote ya kuhusiana na ile ndoto akamwambia mtu yeyote. Kwa mfano, mimi naona kadha, naona kadha, katika mambo ambayo hayafai kuelezana katika ndoto ambazo ni za kishetani shetani. Na dalili ya haya ni hadithi ambayo Mtume wa sallam ameisema kuwa alipomjibu yule mtu katika Sahih Muslim, anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa kuna mtu katika masahaba alimwendea Mtume wa sallam, faqal, akamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innani ara fil manami ru'ya tuhzinuni, mimi huona saa zingine katika usingizi wangu kuna ndoto ambazo zanitia huzuni sana. Mtume sallam akamwambia, faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema akimwambia, wa ana aidan ara fil manami ma yuhzinuni, hata na mimi pia huona katika usingizi mambo ambayo hunihuzunisha. Fa idha raaita, akamwambia katika riwaya ya kwanza, basi ukiona kama hivi, au katika riwaya ya pili akamwambia, fa idha raa ahadukum, ikiwa mmoja wenu ataona mambo kama haya, falyatful an yasarika, katika riwaya falyatful an yasarihi, ni kuwa ateme katika upande wake wa kushoto, thalathan, mara tatu, waqul, na akamwambia sema, Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi ru'ya, ewe Mola, hakika mimi nakuomba kheri ya ndoto hii, wa a'udhu bika min sharriha, najikinga na wewe kutokana na shari ya ndoto hii. Hii hadithi iko katika Sahih Muslim kwa lafdhi ya pili. Na katika Sahih Muslim lafdhi yake ni hivi kuwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, asema kuwa namsikia Mtume sallam akisema, idha raa ahadukum ru'ya yuhibbuha, mmoja wenu akiona ndoto ambayo aipenda, fa innama hiya min Allah, ajue kuwa ndoto hiyo yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni bishara. Falyahmadillah alaiha, basi amshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na ndoto kama hiyo. Waliyuhaddith biha, na aizungumze. Wa idha raa ghaira dhalik, na akiona tofauti na hivi, mimma yakra, katika yale anayoyachukia, fa innama hiya min ash-shaytan, ajue kuwa hiyo yatokana na shetani. Falyasta'idh billahi min sharriha, basi ajiepushe na shetani kutokana, ajiepushe na Mwenyezi Mungu kutokana na shari yake na shari ya shetani. Wala yadhkurha li ahadin, wala asimtajie yeyote, fa innaha la tadhuruhu, basi asipoitaja haitomdhuru. Na katika ndoto huenda mtu akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huenda mtu akamwona Nuh alayhi salam, huenda mtu akamwona Ibrahim alayhi salam. Kwa ufupi, ndoto yote utakayoona nabii yeyote katika manabii wote, jua kuwa ni bishara nzuri. Na hasa ukimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana bishara nzuri na kuwa ni mtu utashikamana na dini. Na ikiwa utamuona Ibrahim alayhi salam, jua kuwa hiyo ni bishara kuwa utahiji. Na ukimwona Nuh alayhi salam, jua kuwa utafanya nini? Utapewa kheri nyingi, utapewa umri mrefu na kheri nyingi ya kufanya nini? Kufanya mema katika Uislamu. Ama kuna watu husema kuwa wewe wasema mambo hayo bwana, hiyo ni ndoto ya mchana bwana, hiyo ni ndoto ya mchana. Katika Sahih Muslim kuna baba hasa ambaye azungumzia ndoto ya mchana. Ndoto ya mchana ni ndoto ya kweli. Mtume sallam asema kuthibitisha kuwa ndoto za mchana huwa ni za kweli, ni kuwa ndoto ya kikweli zaidi ni ndoto za mchana. Mtume sallam asema hivi. Na pili, ulama wakasema ni kuwa ni wakati wa kailula, wakati ambapo mtu atalala Ima ni saa 8 ama atalala kabla ya adhuhuri, itakuwa ni ndoto ya kikweli. Kisha katika ndoto hizi, ndoto za wanawake pia huwa ni ndoto za kikweli. Katika ndoto za kikweli za wanawake kuna mama katika Muhajirat, katika Ansar, anaitwa Ummul Ala, asema kuwa bayatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nilikuwa katika wale waliomuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo tukaganyiziwa katika udugu kuwa masahaba wawe wa muhajirin, wawe ndugu na maansar. Anasema katika watu tuliopewa kama qura, tulipopiga kura ya kuwachukua maansar na muhajirin, tulimchukua Uthman bin Mad'un radhiallahu anhu. Na Uthman bin Mad'un ni mtu wa pili kusilimu baada ya Abubakar Siddiq katika wanaume. Walisilimu yeye na Abu Ubaida, Amir bin Jarrah na Arqam bin Abi Arqam na wengineo katika siku ya pili baada ya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Anasema basi Uthman kuna siku akaja kuwa mgonjwa katika maradhi ya mauti yake, akaoshwa, akatiwa katika kafan, na kisha akaingia Mtume SAW sallam nyumbani ili kuja kumwona nani? Uthman radhiallahu anhu bin Mad'un. Mimi nikasema rahmatullahi alayka ya Aba Saib, Mwenyezi Mungu akurehemu ewe babake Saibu. Qalat fashahadati alayka laqad akramaka Allah, mimi nakushuhudia kuwa Mwenyezi Mungu bila shaka amekukirimu. Kisha Mtume sallam akamuuliza huyo mwanamke wa kisahaba, akimuuliza wama yudrika anna Allah akramahu, utambashiria vipi? Wajuaje kwa Mwenyezi Mungu amemkirimu ama amemtweza? Wajuaje? Akasema faqultu bi abi anta ya Rasulullah, anasema kuwa niko radhi kumtoa fidia babangu ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu heshima zako wewe ni bora zaidi ya mamangu na babangu. Kwani famata yukrimuhu Allah, basi ni lini Mwenyezi Mungu atamkirimu huyu, atamtukuza huyu? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma huwa, ama yeye sasa, fa wallahi laqad jaahu alyaqin, wallahi yashamfika mauti, wallahi naam, inni la arju lahu alkhaira, mimi namtarajia khairi. Manake mimi sisemi ulivyosema wewe, umesema kuwa Mwenyezi Mungu ashamkirimu, kama kwamba una hakika kwa Mwenyezi Mungu amemkirimu, lakini mimi siyajui yaliyoko ndani. Ama yakini yake na ukweli, na mauti yamemjilia kweli, na mauti huja na ukweli, yeye ashajua anaenda wapi, lakini mimi namtarajia kuwa atakuwa katika khairi. Kisha wa wallahi, na ninakuapia Ummul Ala, wallahi mimi ma adri wa ana rasulullah, mimi sijui ilhali mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, madha yufalu bi, nitafanyiwa nini? Maana yake nilikuwa sijakufa nikajua kwa naenda wapi, kama vile katika ile aya wama adri ma yufalu bi wala bikum, mimi sijui mtakaofanyiwa nyinyi, mtaadhibiwa ama mtaachwa huru. Mtume aliposema hivi, faqalat, yule sahaba mwanamke akasema, wallahi la uzakki ba'dahu ahadan abadan, anasema wallahi basi sitamtakasa yeyote baada ya huyo Uthman, baada ya leo yeyote, wallahi sitawahi kuinua mdomo wangu nikamshuhudia kheri yeyote katika watu. Qalat, katika hadithi ya pili ambayo ni hadithi ya 700, hadithi ya 7004 katika Sahih Bukhari, asema huyu mama wa Kiansari, wa ahzanani, nikaingiwa na huzuni sana kurudishiwa na Mtume wa sallam nisiwe ni shahidi kwa yule ataingia peponi, na kuwa nakatazwa na Mtume mambo kama yale, na kuwa mimi nilimtakasa mtu na Mtume akanipinga, ikawa ikaniingia huzuni kubwa sana. Fanimtu, nikaenda nikalala. Faraaitu li Uthmana aynan tajri, Nikamwona Uthman ana mto ambao una nini, unatembea, yani maji ambayo ni masafi yanatembea katika bustani yake. Fa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikaja nikamweleza Mtume wa sallam. Faqal, akamwambia Mtume wa sallam akimtafsiria hii ndoto, akimwambia dhalika amaluhu, basi jua kuwa hizo ni kazi zake aliyotenda duniani, bado hazijasimama, zaendelea. Kwa maana hii ni kuwa hii ndoto aliyoota, na ni mwanamke wa Kiislamu na ni wa kisahaba, alipoota hii ndoto ni kumthibitishia kuwa akamregelee Mtume wa sallam, amjulishe kuwa vile alivyombashiria ni kweli, kuwa huyu ni mwema na yuko janna na amali yake bado yaandikwa katika dunia. Insha Allah, kwa sababu ya wakati nadhani naweza kusimama kwa hapa, labda akawa kuna swali huenda inaweza kuja insha Allah tujibu. Naam, kama kuna mtu yote ana swali lolote.
Swali imeandikwa hapa lakini ndefu kidogo.
Naam.
Nimeshaisoma.
Naam.
Swali yake imechanganya, sio kama
Asema, nauliza kuhusu ndoto. Ni nani?
nani?
Nayo ni saa 3:30 asubuhi, na katika hiyo hiyo ndoto
Labda ni ngoja tu nieleze labda.
siwezi ku
Anasema katika ndoto yake kwamba wakati wa saa 3 asubuhi yeye ameota, alikuwa amelala wakati huo wa saa 3 asubuhi, akaota kwamba amekuja msikitini.
Naam. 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 Naam.
Alipokuja msikitini, kaingia msikitini huko amevaa viatu.
Naam.
Alipoingia msikitini amevaa viatu, mara akatolewa.
Naam.
Akatolewa msikitini, anaulizwa kwa nini umeingia na viatu? Akafikishwa nje, akasimamishwa ili adhibiwe.
Naam.
Akakaa hapo muda mrefu bila kuadhibiwa.
Naam.
Mara alipoondoka kaachiliwa.
Naam. Naam.
Hapo hapo msikitini alipokuwa amesimama mlangoni, akaona amepaa.
Naam.
Akapaa akapanda mpaka huko juu, yani hakuna hata mwisho alivyosema.
Naam.
Alipofika huko juu akaona kuna watu huko juu wamevaa nguo nyeupe nyeupe kama makanzu na vilemba.
Naam.
Mara huko juu akaona kuna mishale miwili. Hiyo mishale ikateremka ikaja ikamdunga huko huko.
Naam. Naam.
Mara alipopigwa mishale akateremka tena huko kwa mbio, akaterudi chini.
Naam. Naam.
Kurudi chini hapo ndo akashtuka kutoka usingizini saa 3:30 asubuhi.
Naam. Asubuhi.
Sasa hiyo ni nini? Nini hiyo?
Kwanza naona mashaallah hii swali imetukumbusha katika sampuli ya ndoto ambao tulikuwa kwa sababu ya wakati tulikata tusizungumze. Katika sampuli za ndoto za kikweli kuna sampuli mbili ambazo ni ndoto za kikweli ambazo haziji zenyewe, lakini zaja kwa ishara. Ishara ya kwanza katika hii ndoto uliyosoma inaitwa arruya almarmuza. Ni ndoto ambayo ina athari fulani, lakini ashahid yaghlibu ala ruya, kuwa mahali alipokuwa ndio inashinda ile ndoto. Kwa mfano kuingia na viatu msikitini ni halali, si haramu kwanza. Lakini leo angeliona hata kama ni kuna kitu ambacho ni cha kiharamu. Naam, tunasema kuwa kulikuwa kuna aina mbili ya ndoto ambayo tulikuwa hatujasema. Kuna ndoto ambazo zaja kwa ishara. Yaani kwa mfano unaweza kuota mtu anakuambia jua kuwa mke wako atakupa sumu, na hiyo sumu hatakupa mwenyewe wala hatakupikia, atampa rafiki yako fulani. Hii ndoto ina maana kuwa mke wako atakuzinia na rafiki yako fulani. Kuwa chunga, yule si rafiki yako, bali ni adui yako ambaye anajifanya kuwa ni rafiki yako, yamfuata mke wako. Sasa hapa dalili ni kuwa Zinaa hufichika vile sumu hufichika. Na kuna mengine ambayo huja kinyume. Kwa mfano, mtu akaona kuwa anaingia msikitini akaanza kucheza mziki msikitini, ama akaona kuwa yasoma Qur'ani chooni, kinyume. Sasa ile ni sehemu kuwa ni ndoto ambayo ina maana, lakini sehemu alipoifanya ndio ikawa shahid aghlab ala ru'ya. Kwa mfano, mtu anaona kuwa yuaja msikitini, na kikawaida sisi tunaona Kiswahili tunaona kuwa nini, kuingia msikitini na viatu haifai, ndio maana yake akashikwa apelekwa nje. Sasa ndoto yote ambayo utaota, chochote ambacho watu haona ni ubaya, ikawa msikitini, ina maana ya istiqama katika dini. Ikiwa ni msikitini hasa, hata ikiwa ni uovu, ina maana ya tauba, ya kuwa yule mtu huenda ikiwa alikuwa na yake madogo madogo, Mwenyezi Mungu atamjalia na atubu na awe na msimamo mzuri. Kisha kupaa na kuona watu ambao wana vilemba na wana nini, wana makanzu meupe, Allahu a'lam, lakini inaonyesha kuwa huyu mtu ikiwa alipelekwa juu bila chochote, ina maana ya shari. Ikiwa alikuwa ameegemea kitu yuenda kwa juu, ina maana hiyo, ina maana Mwenyezi Mungu atamjalia aende kwa ndege na aende hija, wallahu a'lam. Kwa sababu mahali ambapo watu wanaokusanyikia na vilemba na kadha ni kuwa nini? Ni kuwa sehemu ya nini? Sehemu ya Maka. Pili, mishale ambayo itampata, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, lakini ina maana ya kuwa katika safari yoyote huwa kuna tabu na misukosuko. Ikiwa tutaregesha katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya yule Khidri alipomwambia, ama Musa alipomwambia, idh qala Musa lifatah la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain au amdiya huquba. Walipopita pale sehemu akasema atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, ni kuwa hakika tumefikia katika, yani imetufikia katika safari yetu hii tumepata misiba. Kwa hivyo ina maana kuwa ni tumepata taabu na bidii, yani kwa kuwa tumefanya kwa bidii na tukachoka, tuna taabu, tuko taabani, kwa hivyo tule. Ina maana kuwa katika hiyo safari itakuwa ina misukosuko ya kisafari ya kawaida. Wallahu a'lam.
Na kuna swali nyingine pia ilikuwa imeandikwa kwenye karatasi kwamba kuna mtu mmoja aliota Malakul Maut anakuja anamtoa roho.
Naam. Naam.
Wakati Malakul Maut anamtoa roho, yule akalia kalia sana, akiwa analia kwa nini roho yake imechukuliwa.
Naam. Naam.
Katika kulia mara akawa anamwambia, mbona unachukua roho yangu, mimi bado ni mdogo.
Naam.
Malakul Maut ikabidi arudishe hiyo roho, akarudi akashtuka usingizini.
Naam. Naam. Naam.
Na hiyo ina maana gani?
Wallahu a'lam. Ina maana kwanza yule mtu mwenyewe alikuwa ni mtu aina gani?
Ni mwanafunzi yani kidini, mwanafunzi wa kidini.
Mwanafunzi wa kidini. Kama ni mwanafunzi wa kidini, ina maana kwa sababu hiyo ni katika ile maana ya zile ndoto na kifo na nini, ina maana lau angelikuwa ni mtu ambaye ni tajiri, ina maana atakuja kufukarika, kisha baadaye atarudi katika kuwa na utajiri. Na ikiwa ni mwanafunzi, ina maana atakuja kuacha mambo ya dawa, ama atakuja kuwa muasi, kisha atakuja kutubu. Wallahu a'lam.
Ustadh,
Naam.
nilikuwa niko Canada.
Naam.
Nilikuwa niko Canada usiku nimelala.
Naam. Naam. Naam.
Alafu kaja saa 8 usiku kaja kushtuka ghafla.
Naam.
Moyo unaenda mbio.
Naam.
Kushtuka kwenyewe kasema moyoni kitu kimefanyika nyumbani kwa mama Mombasa.
Naam.
Kainua simu nikapiga, iko engage. Napiga kama mara tatu nne iko engage.
Naam.
Kalala lakini na wasiwasi.
Naam.
Kasema kuna kitu kimefanyika.
Naam.
Iliniamsha kwa nguvu ile.
Naam.
Asubuhi alfajiri kama 12:30 nikapiga tena simu.
Naam.
Kashikwa na sister yangu.
Naam.
Sasa yuko safari.
Naam.
Na mamangu ashafariki.
Naam.
Lakini wakati ule alikuwa yuko. Kupiga akaishika. Jambo la kwanza baada ya salamu alaykum nikamuuliza mama mfanya nini? Anaambia mjuaje? Na hapa nakuuliza mama Anaambia saa 8 usiku, wakati ule ule nilikuwa mimi kule kushinda.
Naam. Naam.
Anaambia saa 8 usiku mama aliingia chooni, alipovua nguo akateleza, akapotelewa na fahamu kwa 2 hours, vile imendo wa maji ya chooni kupata fahamu.
Naam.
Anaambia mjuaje? Naambia mimi nilikuwa napiga simu, nilikuwa na wasiwasi, nasema kuna kitu kimetokea kwa mama.
Naam.
Sasa yuko hajambo, anaambia kisha alipata fahamu, kisha akavaa nguo ndo akatoka katika saa 11 alfajiri.
Naam. Naam.
Vipi hiyo?
Asema kuwa nilipokuwa niko Canada nikawa nalala saa 8 usiku, nikashtuka kama kwamba mtu ananiambia kuwa kuna kitu kimefanyika nyumbani.
Mama
Kitu kimemfanya mama, kimemfanyikia mama nyumbani. Nilipoinuka nikachukua simu nikauliza. Mara ya kwanza nilipopiga simu ikawa engaged, haikuingia. Mara ya pili pia, mara ya tatu ikawa yaingia. Asubuhi ikabidi asubuhi nipige simu. Nilipopiga simu kumsalimia dadangu ambaye saizi yuko safari, akaniambia kuwa, nikamuuliza kuwa mama amefanyika nini? Akaniuliza kuwa umejuaje? Nikamwambia kuwa jana saa 8 nilikuwa nashtuka usiku, nikaambiwa kitu kama kwamba mama amefanyika kitu fulani nyumbani. Kisha ndiye akanieleza kuwa mama alipoingia chooni aliteleza na akapotelewa na fahamu, na kwa masaa mawili, na watu wakaja wakamchukua wakimpeleka hospitali.
nafahamu kwa masaa mawili.
Kwa hivyo ina maana gani? Hii ni katika ile sampuli ya kwanza ya ndoto ambayo tulisema arruya as-sadiqa, ambayo Mtume wa sallam alikuwa akiona akifika usubuhi anaona ni kama kwamba vile vile alivyoota ndio vile vile inavyotokea. Na hii ni ndoto ambayo inaitwa bishara. Ikiwa ni kwa mtume inakuwa ni wahi, ikiwa kwa mtu ambaye si mtume inakuwa ni bishara njema kwa mtu ambaye ni mtu mwema. Wallahu a'lam. Ina maana kuwa hii ni ndoto ambayo haitafsiriwi, maana yake ni ndoto ambayo yajitafsiri yenyewe, kwa sababu uliota kuwa mama amefanya kadha ukashtuka, na ikawa ni mama kweli ameanguka na amepatikana, ikapata vile vile. Hii ni tafsiri ya ndoto ambayo ni as-sadiqa, ndoto ya kikweli. Nasema asalamu alaikum ustadh, mimi niliota niko peponi pamoja na nyanyangu ambaye amekufa. Baadaye tukaenda kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hatukumuona sura. Tuliona pahali ambako yuko hakuna kuna shine ajabu. Hii ina maana nini? Allahu a'lam. Lakini mtu akiwa ameota yuko peponi, ina maana kuwa insha Allah huyu nyanya yake yuko peponi. Hii ni bishara kuwa mama nyanya yuko nini? Yuko peponi. Wallahu a'lam. Bishara njema. Kwa sababu ya wakati, insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie katika yote tuliyosema iwe khalisan liwajhi alkarim, na itukurubishe kwake na katika yote ambayo ni mema na peponi, na ituepushe na kila mabaya na moto na yote yanayokurubisha katika moto. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.